Tumekuwa na washiriki kutoka TISEZA, mkurugenzi mkuu, pamoja na taasisi muhimu zinazoshiriki kwenye ajenda ya viwanda ikiwemo TMDA na MSD. Wote kwa umoja wao kwa kweli wamefanya kazi kubwa na nzuri ya kuvutia uwekezaji, kuelezea fursa za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda na vifaa tiba nchini Tanzania, mazingira ya uwekezaji, lakini pia wamejibu maswali ya wawekezaji ambao walitaka kufahamu kuhusu mazingira ya uwekezaji nchini, na wameelezea vizuri sana ajenda ya serikali ya awamu ya sita ya ujenzi wa viwanda hususan katika sekta ya afya na vivutio ambavyo vimenatolewa, lakini pia wameelezea eneo la kongani ya viwanda mahususi ambayo inaandaliwa kule Mloganzila ambayo itatumika kuvutia uwekezaji. Lakini kwenye shughuli ya leo pia tumeshuhudia utiwaji saini wa makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya utafiti kati ya Chuo Kikuu cha Muhimbili na vyuo vikuu vikubwa vikongwe vinavyoongoza hapa Uingereza ikiwemo Chuo Kikuu cha Oxford na Chuo Kikuu cha Imperial. Matumaini yetu ni kwamba ushirikiano huu atakaofanya utasaidia kuandaa wataalamu na kufanya tafiti ambazo zitasaidia ajenda ya viwanda. Miongoni mwa watu walioshiriki kwenye mkutano wa leo ni makampuni ambayo yanazalisha madawa, makampuni yanayotoa mitaji kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya madawa, lakini vile vile yakuwepo makampuni yanayoshirika masuala ya utafiti wa sekta hii ya madawa na vifaa tiba. Wote wamepata elimu nzuri na wamekuwa na mwamko wa kutaka kuelewa zaidi kuhusu fursa za Tanzania, na bila shaka wengi wao wataendelea mawasiliano na mamlaka za nyumbani na wengine hatimaye watawekeza nchini ili sekta hii iweze kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu, iweze kutuondoa kwenye utegemezi wa kuagiza madawa na vifaa tiba kutoka nje ya nchi, na ili iweze kuzalisha ajira kwa Watanzania. Asante sana.